Unaweza ukaniambia Heleni imefuata nini huko kwenye mfuko wako?
Kwani siku hizi umekumbwa na usahaulifu jamani? Ina maana vitu vyote nilivyokuelezea vya ule ugomvi ukuelewa? Na hisi katika ule ugomvi hiyo ndio itakuwa imeingia. Sasa mimi nitembee na hicho kitu cha nini sasa jamani?
Sasa hiyo rasharasha, usipokuwa makini mafuriko yatakukuta. Jifanye mweu hivyo hivyo.
Shika. Shika. Kata. Nini?
Mbona kama machozi yanataka kutoka?
Sasa ndivyo hivyo hivyo ukiendelea kuwa na posa. Wanawake wa mitandaoni ndo walivyo, watakuumiza, watakutoa machozi katika maisha yako yote, kwa sababu sio wanawake sahihi wa kuwahifadhi katika moyo. Wela huna ndugu yangu, nakujua. Kwa hiyo hivyo ulivyokata kitunguu ukalia, ndivyo utakavyolia siku zote.
Kwa hiyo unashauri nifanyaje?
Nikushauri hivi, unashindwa kutumia D mbili eh? Usichokielewa hapo nini? Nimeshakwambia utatokwa na machozi, maanake unatakiwa uachane naye. Fanya mambo yako, achana naye. Kwani kuna ulazima kwa wewe kuwa naye? Tafuta mwingine, tafuta sehemu sahihi baba. Kutafuta tafuta utapata tu, lakini achana na wanawake wa mitandao. Posa sio sahihi kwako. Upo?
Ah, yule sio mamangu. Nitajitahidi kusikiliza ushauri wako.
Nashukuru kwamba umenielewa. Sema oh my.
Oh my.
Sasa umefanya nini? Unajua fika kabisa mimi nina mke. Alafu unaenda kuchukua ile hereni unaweka kwenye kanzu. Ulikuwa na maana gani lakini? Ah, mimi naongea tu. Kwani baba kukwambia bwana? Ah, basi tuachane naye bwana, usikasirike nawe bwana. Usikasirike bwana. Ah, ila sasa sikia. Jana umenivuruga. Nimejisikia niko honeymoon. Makanzumie huu mwaka wangu. Wewe mwanamke wewe utasababisha ndoa yangu ya shemeji. Shemeji. I say, kweli la kuvunda lina ubani. Nimeumbuka leo.
Wewe si upite. Endelea na safari zako.
Nipo hapa nakusubiri na maongezi na wewe.
Sasa una maongezi na mimi napatikana upafahamu au?
Hebu punguza kelele, nimekwambia nina maongezi na wewe. Vipi babu? Hebu. Kwa hiyo kwa hali hiyo we baba wewe umekaa hapo unajizungusha umeshikilia ukuta mpaka nyumba ya watu inataka kusogea. Eh? Kishimo hamna. Kwa hali hiyo hivyo videmu vyako unavifikisha wewe safari ya Kigoma?
Unasemaje?
Eh, hujanisikia?
Alafu naomba ujiheshimu. Sawa? Sio kila mtu akuongelea maneno yako machafu machafu. Mimi sio kama watu wa mtaani hapa. Uko sawa sawa kweli wewe?
Mimi niko sawa. Ila wewe mtoto wa kiume hauko sawa. Kazi kutwa umbea kuzunguka. Kilichokufanya umfuate ule bonge ule tipwa tipwa.
Kwenda kumwambia mambo yangu yanakuhusu nini? Eti yo, achana na Posa. Na kilichofanya umwambie mdogo wako. Sasa kwa taarifa yako, wale wakiwa kwenye anga zangu yote wanayalopoka, wanabuka tu watoto wa kiume yanawatoka.
Narudia tena kukusisitiza, chunga mdomo wako.
Tena siku ukijichanganya mbwa wewe, kwa sababu mimi ni mfanyabiashara mashuhuri. Facebook unajulikana, Twitter mama nipo, kote huko unapajua wewe. Kwa hiyo siku baba ukijilengesha, kazi unayo.
Yaani unanitishia mimi? Nakuuliza, unanitishia mimi? Utanifanya nini wewe?
Sasa wewe huo umbea huo ambao umeufikisha utawapa nilichowapa mimi?
Wewe nitakuzibua, mimi sio kama shezeziwa.
Baba unachelewa. Piga. Hujui kama mimi mtoto wa Mama Samia? Mimi ndo Posa baba, nitakufinyia kwa ndani kenge wewe. Unaniona nsikia, piga uone.
Sasa waambie wale kutuma hapa umeshindwa. Wewe pepo wewe.
Tena mimi pepo aswa, siku ukijichanganya mbwa wewe, muone kwanza.
Nikikuuliza umefata nini tena kwangu, utanijibu nini? Wewe si ulitamba sana, ulitamba pande zako, sasa mbona kwenye pande zangu utambi eh? Si uliongea vitu vingi, unataka hela, sasa mimi sina hela. Umeona eh? Nimeanza kuwa mzuri, unaanza kushoboka shoboka. Si jana tu umeongea ufolongo ufolongo. Haya, kilichokuleta?
Hapana, sio hivyo. Mimi hapa sijakuja kwa ajili ya ugomvi. Naomba tuyamalize. Najua kabisa nimekukosea.
Sina hela. Mimi sina hela. Wewe nakujua vizuri. Pesa mbele, mapenzi nyuma. Nakujua very well. Nakujua.
Mimi sijafuata pesa. Alafu unajua kabisa Butua, mimi nakupenda bado. Naomba unisamee aishe.
Hapana, sina hela, nishakwambia mimi sina hela. Oh. Oh oh. Oh oh.
Hivi huyu ni nani? Na anapata ujasiri gani wa kuingia chumbani kwako ikiwa wewe mwenyeji uko hapa nje?
Ulipaswa umuulize mwenyewe. Yaani mambo yake unaniuliza mimi. Si alikuwepo? Maswali yake ungemjibu vizuri.
Kwa fujo yote mlioifanya humu ndani hamjamalizana mpaka kutimua kitanda, mmekuja kumaliziana nje. Butua mpenzi, twende ndani na maongezi na wewe.
Nakuuliza tena, huyo ni nani?
Na mimi nakujibu, si umuulize mwenyewe, kwani umuone? Muulize mwenyewe, umuone hapa.
Weka haba wewe. Wewe tena usiingie anga zangu. Ishia huko huko, umenielewa? Waga siongei na watu kama nyinyi.
Kahaba mwenyewe. Uone hata aibu, unaingia kwenye vyumba vya watu wenyewe unaacha nje.
Ulikuwa hujui? Mi kahaba, hilo nalijua. Labda wewe ndo mgeni na hilo. Tena mi siongeagi na watu wanaoishi kwa mashemeji zao. Kwa hiyo dada yako akiachika naona vifurushi vyako kwenu eti.
Haya kuhusu, sio maisha yako. Kila mtu ana maisha yake hapa mjini.
Mimi na wewe nani anaingilia na maisha yake? Wewe ndo kinachokuuma kwa taarifa yako, tena ukome.
Mimi siongei na malaya, malaya mkubwa wewe.
Mi umalaya kawaida yangu, tena hiyo ndo kazi yangu inaoneka mjini shoga yangu kama ulikuwa hujui. Tena kwa taarifa yako mimi siwafinyii wanaume tu, hadi wewe nitakufinyia kwa ndani kenge.
Hey. We, nani? We malaya tu.
Kelele! Wanawake kimya, mwanaume naongea. Kelele! Nyinyi mnaongea, mimi nafanya maamuzi. Oh my, we zombie au jui. Wewe una kila sifa ya kuwa mke, kila sifa unayo, lakini tatizo lako wewe mama, astaghfirullah, una tamaa kaa sholwe, kila kitu unataka wewe, unawekeza hela mbele, mapenzi nyuma. Lakini haya matatizo hayana sifa ya kuwa mke, lakini hana tamaa. Tukikutana waya tunaua. Kwa sisi wanaume wenye maisha magumu tunaopenda kitonga, tunatumia dii nyingi sana kutafuta usahihi wa mwanamke. Kwa hiyo mama, pita hivi, naingia ndani, naenda kufumua kizazi.
Mpenzi, usimalize mafuta.
Yeah.
Twende ndani.
Butua,
Twende. Na leo nitafumua kizazi, nitafumua kizazi, japo sio kwa ubaya. Fumua. Oh bye.
Butua, kweli wewe unanifanyia hivi?
Bye.
Butua.
Bosi, chombo kipo vizuri kabisa, si unakiona? Hapa yenyewe ndio nilikuwa najiandaa niende kazini, sema ndio umeniita.
Kijana, mtu anapokupa chombo chake jaribu kukiheshimu. Nimekupa pikipiki uendeshe, lakini bado unataka kuendesha hadi malori yangu.
Kivipi tena bosi? Mbona sikuelewi? Malori? Malori gani? Mimi mbona naendesha pikipiki tu?
Naomba ufunguo wangu.
Nitakupaje funguo? Ilhali huu ndio muda wa kazi. Nataka niende kazini nikakuchanganyia hesabu yako ya jana na ya leo, afu nikuletee.
Mimi sihitaji hesabu kaka. Nachohitaji ni pikipiki yangu. Nipe ufunguo wangu. Nimekuona ni kijana sahihi, nimekupa chombo changu. Lakini mwisho wa siku nataka kubeba na malori uyaweke huko. Una maana gani? Hii si ndio funguo inakupa jeuri ambayo inakufanya udandie malori ya watu? Sasa nisikilize, daima hutoipata tena. Pimbi wewe.
Nisamee, nisamee bosi wangu.
Naomba uondoke.
Lakini
Nenda.
bosi, lakini
Nenda. Yaani vijana wa siku hizi bwana, watu wanakupa maisha, utengeneze maisha, unaleta upumbavu. Nitampa hata kuku aendeshe.
Haya mama, tuanze sasa, muda wa
Baba, mbona una haraka? Mimi akijanileta iko hapa. Nimekuja mpenzi wangu nikupikie.
kupika utapika, kula tutakula. Kwanza tule chakula hiki, ndo muhimu. Hiki ndo kinaleta njaa kwenye chakula tutakachopika.
Sio hivyo. Nimekuja hapa nikupikie mpenzi wangu na upate mwili. Yaani katika wanaume zangu wote wewe ndo mwembamba peke yako.
Sawa, takula.
Acha kuwa na haraka bwana. Vipi baba?
Posa posa. Nilikuwa na goma umelikuta nalo nje, japokuwa linataka hela, lakini ningeelewana nalo na ningefumua kizazi vizuri tu. Wewe najua kitonga flibot, haya unanikazia, nikafumue wapi kizazi?
Basi kama ndo hivyo, bora hata ungebaki na yeye ili umnunue, ungemlipa hela. Yaani mchana kweupe huu tutoane mijasho tena. Najua kali kama hili bati lenyewe juu hata sibodi hauna. Hapana.
Ah,
Halo. Sema. Muda nitakuwa nao lakini kwa 20,000 yako baba siji. Ukitaka niinue mguu wangu hapa kuja kwako wewe ni 40 hela. So tena nije huko tuanze kushikana shikana kama kawaida yako kukunjana sitaki. 40 unayo? Haya mpenzi wangu. Nakupenda. Nakuja sasa hivi hata silazi damu. Haya. Haya baba, baadaye.
Wewe mama, where are you going? Wapi unaenda? Mimi na masikio nimesikia, nimesikia vizuri tu. Haya, cha udalali kinasimamaje? 40 hela nimesikia.
Basi usijali mpenzi wangu, nitakununulia kinibu 2000 tu nitakugea.
Unanifanya mwanafunzi posa. Kinibu kimepanda bei. Kinibu sasa hivi 4,000. Upo?
Nitakuletea bwana. Tena nitakuletea kinibu na chakula ili unenepe usiwe kama Fredi Tundu.
Mambo vipi mrembo?
Safi.
Vipi? Mbona hivyo?
Kwa nini?
Yaani nakuona umenyongea nyongea, sio kawaida yako unajua. Sijakuzoea hivyo.
Amna. Unajua, yani kwenye haya maisha, yani sikutegemea kabisa. Yani kuna mtu nilimwamini kiasi kikubwa sana, lakini amekuja kunitenda kiasi kwamba yani mpaka moyo wangu unatamani kupasuka.
Unateswa na mapenzi? Kwa uzuri wote ulionao, bado mapenzi yanakutesa.
Acha mambo yako wewe.
Unajua hata vitabu vya dini vinasema. Nimesoma kutoka Mwanzo wa Galatia mpaka Hesabu. Sema tuachane na hayo. Hebu nipatie kwanza namba yako, maana namba yako sina. Bosi mwenyewe kanizingua, sasa huyo akijichanganya tu napita naye kama dada yake.
Butua, mimi sitaki kuamini kwa hichi ambacho nimekiona leo ndani. Mtu ambaye alinishauri nisitembee na wanawake wa mitandaoni, lakini leo hii unatembea naye? Au nilifanya kosa kuonesha picha zake?
Wewe koma! Koma! Tena ukome kweli kweli.
Nisikilize kwa makini. Mimi namjua Posa kuliko unavyomjua wewe.
Wewe unamjua Posa?
Posa huyu huyu namjua kuliko maelezo.
Posa huyu
huyo huyo ambaye unamjua wewe. Alafu mtu akikukataza kitu haimaanishi iko kitu kwamba yeye hakifanyi. Kwa mfano, mimi naweza nikawa nakula ganja na wewe ukawa unakula ganja vizuri tu, lakini mimi ganja isiniletee athari, wewe ikakuletea matatizo. Kwa hiyo mimi ni jukumu langu kukwambia wewe uache kuvuta ganja, hata kama ni starehe yako. Tena unisikilize kweli kweli, unisikilize kwa makini. Wewe una moyo mdogo sana, huwezi kuvumilia maumivu. Moyo wangu mimi umefikia kiwango kikubwa sana kwamba naweza kudeti hata na nzi na fresh. Inakuwa oh my we zombie fresh.
Butua, moyo wangu mdogo huu ndo umempenda Posa.
Ha.
Kuanzia leo sitaki kumsikiliza mtu mwingine yoyote kuhusiana na Posa kwa sababu nina malengo naye.
Wewe una malengo na Posa?
Na kuanzia saa hizi naomba ukae mbali na mimi.
Ha.
Wewe mbona mambo ya kike? Ina maana kile kioo cha ndani hakikutoshi yani, umeamua kutoka nacho nje yani, watu wakuone hapo. Blazameni wewe, sharobalo wewe, kila kitu wewe yani. Sasa unapoelekea nitamwambia mwenye nyumba akuwekee kioo mpaka chooni, ukajipodoe vizuri mdogo wangu.
Sema nini bro? Usione niko hivi yani. Unajua nini? Leo nimepata dili fulani kali hivi, dili la mafanikio likitiki tu hilo. Hapa una amani na kuhamisha bro wangu. Amini usiamini. Kwa hiyo siwazi wala nini? Na kuhamisha tu bro.
Ah, shazoea nyimbo zako za kila siku. Sema nimekutana ule binti yule sijui Posa yule. Namuita sijui Posa, sijui kwa nini anaitwa Posa yule. Yaani simpendi yule dada, ameniharibia siku. Na kama serikali ingekuwa ipo leo ningembalalua. Yaani anichefua yule binti sijui kwa nini yani. Kaniambia maneno ya kipuzi. Yaani hajui kama wewe mimi ni ndugu yangu, anaongea upuzi upuzi tu.
Da, bro, usione unitaje hilo jina basi. Mimi ukitaja moyo wangu unauma. Si unajua ndio mwanamke ninayempenda. Na kama ili dili likitiki tu kwa siku ya leo, yule ndio shemeji yako rasmi. Iwe jua iwe mvua, ukatae ukubali, yule ndio shemeji yako.
Lugha, wewe unataka kushauri nani? Nakuuliza unataka kushauri nani? Na ni mara ngapi nimekuwa nikikwambia kuhusu yule binti? Sasa nakwambia kitu kimoja leo. Ukitaka kuendelea kunichefua, ongea mada za yule binti. Alafu ukitaka mimi na tusielewane, yaani tunavunja undugu mimi na wewe. Nisikie bali kuhusiana na wewe na yule binti.
Mchawi pesa tu. Afu kingine nishajiua, mwanamke anahitaji matunzo. Na mimi changamoto yangu ni pesa tu. Ila nikizipata pesa, amini usiamini, hata matusi aliyokutukana, mbona anaisha tu, akutukani tena.
Lugha, yule hafai mdogo wangu. Futa kwenye hesabu zako kama yule atakuja kuwa mwanamke wa maisha yako. Hafai kuwa nini maana yake?
Wewe unaona mimi na faidi? Ongea wewe na kioo sasa. Jiangalie kwenye kioo.
Eh?
Ongea wewe na kioo basi.
We, subiri kwanza. Hapa ndo wapi?
Hapa si nyumba ya wageni lakini.
Hey, yaani mimi na wewe tumeongea leo, alafu tena unaleta kwenye nyumba za wageni? Hivyo unanichukuliaje mimi? Sikiza nikwambie kaka, mimi sipo kama hivyo unavyonichukulia wewe. Sasa mimi huko ndani siingii.
Ulitaka sehemu tulivu, palipopoa. Na hapa nipo sehemu tulivu, pamepoa.
Naijua hiyo. Mimi sio mtoto. Huko nenda mwenyewe.
Hata mimi najiheshimu pia. Na hicho unachokiwaza hakipo kabisa akilini mwangu. Kama unaogopa kukaa, basi tutaenda tutasimama.
Mimi siendi.
Twende bwana. Twende bwana, unaogopa nini? Kwani unaogopa nini?
Umenielewa? Tumeelewana vizuri 40,000. Kinachokuonekea 30,000 ni nini? Baba, nipe 10,000 yangu tumalizane.
Tulia basi mama.
Nitulie nini? Sirudi ndani mpaka unige 10,000. Wewe ushazoea mpaka tuvutane vutane. Mimi sio hivyo. Tena nitakuchakaza kenge. Nitulie nini? Umekucha.